Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Kigoma mkoani Kigoma, Frenki Mabuga mwenye umri wa miaka 34 ameburutwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Kigoma kwa tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 14. Shitaka hilo linasikilizwa katika mahakama hiyo na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Eva Mushi, ambapo mtuhumiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Disemba 19 katika nyumba ya wageni ya Ishimwe iliyopo katika mtaa wa Mlole, manispaa Kigoma Ujiji. Upande wa mashtaka katika kesi hiyo unaongozwa na wakili wa serikali Happiness Mayunga, ambaye amesema kwamba mtuhumiwa amekana shtaka hilo na kesi yake itaendelea kusikilizwa hapo kesho.
Kwamba tukio hili lilitokea tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika maeneo ya Mlole, gesti ya Ishimwe, ndani ya wilaya na mkoa wa Kigoma, ambapo alimbaka binti wa miaka 13. Ni kwamba binti huyo alikuwa ni mgeni katika maeneo hayo, alikuwa amekuja kwa mamake mdogo. Kwa hiyo mtuhumiwa alipata nafasi ya alimkuta njiani na kumchukua na kumpeleka katika hiyo guest ambayo ina nyumba za kupanga hapo hapo, ambapo mtuhumiwa ni mpangaji katika nyumba hiyo, na akambaka, na kesho yake akamwachia ili aweze kuondoka. Mpaka sasa hivi upande wa jamhuri tumeshasikiliza mashahidi wetu, ambapo tulikuwa tuna mashahidi 6 pamoja na vielelezo viwili. Na baada ya kumaliza ushahidi wetu, mtuhumiwa alikutwa na kesi ya kujibu, na leo imeanza kusikilizwa upande wa utetezi ambao mtuhumiwa amejitetea, na kesho tutaendelea na mashahidi wengine.
Ni taarifa kutokea katika mahakama ya wilaya ya Kigoma juu ya tuhuma zinazomkabili afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Kigoma juu ya tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 14.